Bado hujaenda kulala?
Ah, mwanangu, mbona umeamka mapema hii yote na baridi?
Ah, mam.
Aha.
Mam, unajua ni aje?
Aha.
Nilikuwa nimelala, nikalala, nikaota, alafu nikazinduka.
Aha.
Niliposikia sauti nikajua utaenda kulala.
Wewe mtoto wakati mwingine unanishangaza kwa hayo unayofanya.
Ah, kwa nini mam? Ai mam, kwani nafanya vibaya?
Hebu nenda ukalale ili kesho uamke mapema. Umesahau kuwa unafaa kwenda skuli.
Ah, mama, kesho ni sikukuu tunasherehekea nyumbani.
Ah, mwanangu, nilikuwa nimesahau. Kumbe kesho ni sikukuu, siku ya mashujaa. Watu watajaa uwanjani.
Lakini mam, sisi tutakuwa nyumbani. Nilikuwa natamani kuona polisi wakisha kitu pe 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 salute na ndege zikipaa angani, lakini hatuna televisheni. Mbona baba aliuza?
Nenda ukalale, maana kesho uamke mapema.
Lakini mama,
Nini tena?
baba,
Babako hajarudi, namsubiri ili aje.
lakini mama, mbona ikatokea vile
Lakini nini tena mwanangu? Yepi tena?
tulipotokea shuleni tulienda uwanjani kucheza, alafu nikakuona wewe unatoka mbio na baba anakufuata nyuma, lakini siku moja aliniambia eti
Aha. Aha. Eti nini? Watoto gani hao wanakuambia maneno hayo?
akina saizi mam.
Wanakuambia maneno hayo yote?
Ndio mam,
Na wewe unayakubali?
wanasema ati lisemwalo lipo,
Lakini mwanangu, wakati mwingine lisilokuwa pia husemwa.
lakini mama, huoni kama ni ukweli?
Si kweli. Kweli.
Kweli kweli mam, eti wazazi wao wanasema ati mnautia mtaa huu aibu.
Kweli. Wanasema hayo, watoto wao watakuwa ni wadaku sana.